Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha Ramadhanun Karim, tukizungumzia mambo muhimu yanayotaalaki na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ujumla. Na leo kwa msaada wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia adabu siyami, adabu za funga. Yustahabu lisaimi an yuraiya fi siyamihi aladabi alatiya, imefanywa kuwa ni mustahabu kwa mfungaji kuchunga katika saumu yake adabu zifuatazo. Na leo tutaanza na adabu ya kwanza ambayo inatambulika kama as-suhur, kula daku. Ieleweke, kula daku ni miongoni mwa adabu za funga, na endapo mtu ataitekeleza adabu hii, kwanza atapata thawabu na itakuwa ni sababu ya funga yake kupata baraka. Qad ajma'at al-ummatu ala istihbabihi, kwa hakika wamekongamana umma, umekubaliana umma mzima juu ya kufanywa kwake kuwa ni mustahabu, yani kuwa ni sunna kula daku. Wa annahu la ithma ala man tarakahu, na kwamba hakuna dhambi kwa yule mwenye kuiacha hiyo daku. Lakini pia endapo atakula daku, basi atakuwa amefanya jambo la mustahabu, jambo la sunna, na atapata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa an Anas radhiyallahu ta'ala anhu, kutokana na Anas Allah Subhanahu wa Ta'ala muiradhi, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, alisema, tasaharu fa inna suhura baraka, kuleni daku jamaa, hakika daku ni chakula chenye baraka. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Kwa hiyo mfungaji yoyote akila daku, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hujaalia katika chakula chake hicho baraka, lakini pia hujaalia katika funga yake baraka. Wa anil Miqdad ibn Ma'di Yakrub, na kutoka kwa Miqdadi ibn Ma'di Yakrub, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qal, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, alaikum bihadha suhur, jilazimisheni kula hii daku, fa innahu alghidha'ul mubarak, hakika daku ni chakula kilichobarikiwa. Rawahu an-Nasai bisanadin jayyid, hadithi hii ameipokea Imamu Nasai kwa mategemezi yaliyokuwa mazuri. Wa sababu albaraka, na sababu ya kupatikana baraka katika kula daku, annahu yuqawi saima wa yunshituhu, ni kwamba daku inampa nguvu mfungaji na inamchangamsha. Yule alokula daku katika funga yake anatofautiana sana na yule mtu ambaye hajala daku, kwa sababu yule alokula daku, daku itamfanya kuwa na nguvu, lakini pia itamchangamsha. Wayuhawwinu alaihi fi siyami, au wayuhawwinu alaihi siyam, na funga itakuwa ni nyepesi kwake yeye. Hiyo ndio sababu ya kutakiwa sisi tule daku. Lakini daku inathibiti vipi?
Bima yatahaqaqu, daku inathibiti vipi? Ili ionekane wewe umekula daku, unatakiwa ufanye nini? Wayatahaqaqu suhuru bikathiri taami wa qaliluhu, daku inathibiti kwa kula chakula kingi na kula chakula kichache. Walau bijur'ati mai, japo mtu atakunywa fundo moja la maji atahesabika kuwa amekula daku. Na hii ni kwa ushahidi wa hadithi inayotokana na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, as-suhuru baraka, daku ni chakula chenye baraka. Fala tadauhu, basi musikiache. Walau an yajrua ahadukum jur'ata mai, japo apate fursa mmoja wenu ya kunywa fundo moja la maji. Fa inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake, yusalluna alal mutasahirin, wanawatakia rehma, wanawaombea dua wale wenye kula daku. Rawahu Ahmad, hadithi hii ameipokea Imamu Ahmadi. Na maana ya kwamba Mwenyezi Mungu na malaika wake wanawaombea dua wenye kula daku ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari amekwisha warehemu wale wenye kula daku, na hawa malaika sasa wananyanyua mikono yao kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awashushie rehma wale wenye kula daku. Hivyo basi, kuna baadhi ya watu akilala akaamka hawezi kula kwa sababu ya ule usingizi au kwa sababu ya kule kulala kwake anapoteza ile appetite ya kula. Basi huyo anaruhusiwa kula japo kikombe cha maziwa, kunywa japo kikombe cha maziwa, kwa sababu tunaambiwa walau an yajrua ahadukum jur'ata ma'i, inatosha japo mmoja wenu kunywa fundo moja ya maji, hapo atakuwa amepata ile sunna ya kula daku. Kwa usipate tabu, unaweza katika ule wakati wa kawaida ukala chakula chako ukashiba, ukaenda ukalala, lakini baadaye ukaamka ukapata fundo moja ya maji au fundo moja ya maziwa, na hapo utakuwa umehesabika kwamba wewe umepata ile sunna ya daku. Lakini tutazame wakati wa kula daku ni wakati gani? Waktu suhuri min muntasifi llaili ila tului lfajri, wakati wa kula daku nitokea pale usiku unapokuwa umeingia, baada ya swala ya isha, baada ya swala ya tarawehe, unaweza ukala daku, lakini muda huo unaendelea mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Walmustahabu taakhiruhu, lakini jambo ambalo ni mustahabu ni kuichelewesha daku. Ukichelewesha basi unakuwa umeipata ile sunna sawa sawa. Na hii ni kutokana na hadithi inayotokana na sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Zaid ibn Thabit radhiallahu anhu qal, Zaid ibn Thabit anasema tasaharna maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tuliwahi kula daku pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qumna ila salah, kisha tukasimama kwenda katika salati alfajri. Qultu, nikamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kam kana qadru ma bainahuma, kulikuwa kuna kiwango gani au kuna kiwango cha muda gani baina ya sisi kumaliza kula daku na kwenda kuswali swala ya subhi? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema 50 aya, ni kiasi cha mtu kusoma aya 50. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii ameirawi Imamu Bukhari na Muslim. Kwa hiyo utaona kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mustahabu mno kuchelewesha kula daku, kiasi kwamba wanamaliza kula daku mtu asome aya 50 ndio alfajiri iwe imechomoza. Kwa hiyo ni vizuri endapo mtu ataichelewesha daku yake kwa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi nyingine inayotokana na Amru ibn Maimun radhiallahu ta'ala anhu qala, amesema kana ashabu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ajalu nnasi iftaran wa abtauhum suhura, walikuwa ni watu wenye kuharakisha mno kuftari, lakini pia walikuwa ni wenye kuchelewa mno kula daku. Rawahu al-Baihaqi bisanadin sahihi, hadithi hii ameipokea al-Imamu Baihaqi kwa mategemezi yalokuwa sahihi. Lakini vile vile hadithi nyingine Ni ile inayotokana na Abi Dharr al-Ghifari radhiallahu ta'ala anhu, na hadithi hii inapata daraja ya marfuu, imerufaishwa mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tazalu ummati bikhair ma ajjalu lfitra, hawatoacha kuwa umati wangu katika kheri maadhali tu wataharakisha kuftari, wa akharu suhura, na kuchelewesha kula daku. Kwa hiyo kheri ama ukheri unapatikana katika kuharakisha kufuturu, lakini pia ukheri unapatikana katika kuchelewesha kula daku. Wa fi sanadihi Sulaimanu ibn Abi Uthman, na katika sanadi ya hadithi hii tunaambiwa yuko bwana mmoja anaitwa Suleiman ibn Abi Uthman, wa huwa majhul, naye mtu huyu ni majhul, alikuwa hajulikani kaifia yake. Kwa hiyo utaona kwamba hadithi hii inapata udhaifu kwa sababu ya kuwepo Suleiman ibn Abi Uthman. Ndugu mtazamaji, kwa leo tutaishia hapa, lakini tuondoke tukifahamu kwamba adabu ya kwanza ya mfungaji ni kula daku. Lakini pia tuelewe kwamba daku inathibiti kwa kula chakula kingi na chakula kichache, japo mtu atakunywa fundo moja ya maji au fundo moja ya maziwa. Lakini pia tuelewe wakati wa kula daku ni pale usiku unapokuwa umeingia mpaka kuchomoza kwa alfajiri, lakini iliyokuwa bora ni kuchelewesha ile daku, ndio utakuwa umeipata sunna vyema. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuengaenga katika haya masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tutakabalie funga zetu na swala zetu. Tukutane tena katika darsa inayofuata ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia tutazungumzia ashaku fi tului alfajri, kutilia shaka katika kuchomoza alfajiri. Je, ukitilia shaka kwamba alfajiri imechomoza unaruhusiwa kula daku au huruhusiwi kula daku? Endelea kutufuatilia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate